Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
God is good and all the time.
All the time. God is good and that is nature. Wow.
Asanteni sana. Mimi naitwa Nuru Okanga. Mimi ni mtoto hapa chini, venye pastor amesema. Nakumbuka alikuja akaleta Dorcas nyumbani.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pia namjua Mama Mary aka hapa. Na Mama Mary ndiye amenilea.
Amen. Mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza. Bwana asifiwe. Mheshimiwa, kuvaa longi ya kwanza ni mimi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So, Mama Mary venye anasema yeye ndiye amenilea, nilikuwa nakaa hapa kwa Sorika
Eh.
Mm.
na alikuwa mama mzuri sana. Alikuwa anatuuzia nduma hapo na mlungu.
Uh-huh.
Nilikuwa nasoma hapo hapo na mlungu hiyo wakati nilikuwa standard 2. Na lungi ya kwanza kujua mwanaume anavaa lungi, mama ndiye alienda Harambee akaniletea lungi.
Hey.
Bwana Yesu asifiwe. So mimi ni mtu wa watu na mimi pia napenda watu na watu wananipenda.
Mm. Mm. Yes.
Na ukiuliza huyu Mama Mary, nilitoka kwake bila kukosana na yeye, na sikuwa mtoto wa kupigana, nilikuwa mtoto mzuri sana, na bado mimi ni mtoto mzuri sana.
Yes. Mm. Ndio. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So natoka huko juu, nimekuwa kwa kanisa hapo juu kwa sababu nakaa kule Nairobi, na nikikuja huku nahakikisha nitembelee hata kama ni makanisa mbili tatu, wasiseme ni mimi ni mtu wa Nairobi, kwa sababu natafuta hii kiti ya MCA na nikipotelea huko mtasema hatumuonangi, amekuja wakati wa kura.
Yes. Yes. Mm. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
So nikikuja huku huwa nahakikisha Jumapili nimeingia kwa kanisa tatu nne. Penye pastor amesema nikitoka hapa pia naenda hapo sasa Bukananaji ndio nafungianga, sababu hapo ndio kanisa yangu ya kiroho, hapo ndio nashiriki. So naanzia huko Harambee nikiteremka hivi ndio nifungie huko. Mmenikaribisha, mko huru na mimi.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ni mtu mzuri, hata kama sijaingia hapo, but leo nimeingia.
Sana. Amen.
Na nyumbani ni nyumbani.
Yes.
Nyumbani ni wapi?
Ni nyumbani.
Mimi nawaomba tu tushikane, tutembee pamoja, kwa sababu inji ni mbaya.
Mm. Yes.
Inji ni nini?
Ni mbaya.
Na mimi kama kijana yenu hapa nyumbani, naomba hii kiti ya MCA.
Mm.
Ukinipea mimi nitafanya kazi, kwa sababu mimi nimelelewa kwa ile familia haina kitu.
Chukua.
Hata Mama Mera atakwambia pale nyumbani venye maisha ilikuwa, na hata wakati mlileta hapo Dorcas sikuwa na nyumba.
Yes.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi sikuwa na nyumba, lakini nilikuwa na smartphone, lakini nilikuwa na usujia kwamba siku moja Mungu atanibariki.
Yes.
Nilikaa kama Ibrahimu.
Mm.
Mimi ndio Ibrahimu, nilikuwa na imani.
Uh-huh. Amen.
Ibrahimu alingojea mpaka siku yake ikafika.
Yes. Hakika.
Na kama wewe ni Mkristo, kaa kama Ibrahimu, wacha kung'ang'ana, wacha kubambaika.
Ndio.
Mungu wako na Mungu anatembea kila mahali, na Mungu anabariki kwa wakati.
Yes. Yes. Ndio.
So niling'ang'ana hivyo mpaka ikafika.